Baba, jioni ya leo tunakuinulia macho yetu. Bwana, jioni ya leo, hebu muombe Bwana, mwambie Baba nakuinulia macho yangu jioni ya leo. Mwambie Baba nakuinulia macho yangu jioni ya leo. Mwambie Kristo mwana wa Mungu nakuinulia macho yangu jioni ya leo. Nikitazama ni wewe tu uliye msaada. Baba, nikitazama ni wewe tu uliye Mungu. Nikitazama ni wewe tu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Umetuumba kwa mfano na kwa sura yako na kwa mpango wako mwenyewe Bwana umetuweka. Asante kwa maana umekusudia kutusaidia hata kama adui amefanya vita nasi tangu kuzaliwa kwetu, bado Bwana haujatuacha na haujatupungukia. Tunarejesha heshima na utukufu kwako, tukiita neema yako Bwana ikatusaidie katika jina la Yesu Kristo. Namna adui ama asili, namna asili zinavyoathiri mifumo ya maisha yetu na hatua zetu za maisha. Jumbe unasema namna asili zinavyoathiri mifumo yetu, mifumo ya maisha yetu na hatua zetu katika maisha. Labda nizungumze kidogo kwenye utangulizi. Tunazungumza habari ya hatua. Kila mtu ambaye yuko hapa anatamani kuwa na hatua fulani kwenye maisha yake. Bila shaka najua ndivyo ilivyo, si ndio? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Si sawa? Kila mtu anatamani kuwa na hatua fulani kwenye maisha yake. Lakini nini kinatokea? Mara nyingi adui, nilisema na wewe jana kwamba hashughuliki sana na matokeo kwanza, anashughulika zaidi na nini? Na mchakato. Na adui anapambana kushughulika na mchakato ili apofushe ama acheleweshe hatua zako katika maisha. Na shetani anajua akizuia usiende mbele, maana yake amezuia vitu vingi sana. Biblia inasema katika Isaya mlango wa 58 na mstari ule wa 12, ukianza mstari wa kwanza mpaka wa 12, anasema tu utaitwa mtu aliyetengeneza mahali palipokuwa ukiwa, mahali palipokuwa pameharibiwa, mahali palipokuwa hapafai. Wewe utaitwa mtu uliyetengeneza. Mtengenezaji huwa hafanyi kazi ndogo. Mtengenezaji huwa anafanya kazi kubwa sana. Mara nyingi sana watu wanataka kuishi maisha yaliyotengenezwa tayari. Lakini kumbuka, maisha yaliyotengenezwa tayari, mara nyingine walioyatengeneza yale maisha wanakuwa hawakuwa na ile testi yako. Ladha yako haitakuwepo. Usiku wa leo nilipokuwa naomba alfajiri, nikawa namuomba Roho Mtakatifu, maana alinionyesha kile ninachokijenga leo, akawa ananiuliza swali, je, baada ya kujenga unachokijenga atakaye kirithi atakifanya? Lile swali likawa gumu sana kwenye maisha yangu. Unajua, watoto maskini tu ndio wanaorithi nyumba za baba zao. Watoto maskini tu ndio wanaoenda kuishi kwenye nyumba baba na babu walijenga zamani. Watoto maskini tu ndio wanaoishi na wanaotamani kuishi kwenye viwanja na mashamba ya baba zao. Lakini watoto matajiri huwa wanajenga nyumba zao wenyewe. Bwana asifiwe. Nataka kusikia amina kama ananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto matajiri wanajenga nyumba zao wenyewe. Watoto matajiri wananunua magari yao wenyewe. Watoto matajiri, watoto wenye hatua za maisha huwa wanatengeneza maisha yao. Hawayategemei maisha yaliyotengenezwa na baba zao. Sasa kitu gani kinatokea kwa watu wengi sana? Watu kwa sababu ni wavivu kuyatengeneza maisha yao. Kwa kuwa wanakuwa ni wavivu kuyatengeneza maisha yao, basi wanaangukia kuishi maisha yaliyotengenezwa tayari. Na mimi jioni ya leo niko hapa kwa jina la Yesu. Nataka niinue hamasa ndani ya moyo wako, uwe na shauku ya kutengeneza maisha yako mwenyewe kwa jina la Bwana. Natamani uwe na maisha mazuri uliyoyatengeneza mwenyewe. Ngoja nikwambie, maisha yaliyotengenezwa na mtu mwingine hayana ladha yako. Na ukitamani, watu wengi wanaishi maisha yaliyotengenezwa na watu wengine, na ndio maana hayana ladha kwenye maisha yao. You don't enjoy the real life. We enjoy yale maisha ambayo tayari Mungu aliyatengeneza. Haleluya. Sikia, kabla ya kuumbwa wewe, Mungu alikuwa na mpango. Na ule mpango Mungu aliuweka tayari kwa ajili yako. Wewe sio photocopy ya mama yako, wala sio photocopy ya mtu fulani.
Wewe ni original copy ya maisha yako mwenyewe. Biblia inasema mtu huyu Mungu, maisha yale ambayo kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, Mungu aliyatengeneza ili sisi tupate kuenenda katika hayo maisha. Nataka kusikia amina. Nataka kusikia amina. Nataka kusikia amina. Wewe sio photocopy ya maisha ya mtu mwingine. Wewe sio photocopy ya maisha ya bibi yako, nyanya yako na mtu yeyote. Wewe una maisha yako mwenyewe na una original copy ya maisha yako. Sasa yale maisha unayoyatamani kuyaishi leo, yale maisha unapaswa kuyatengeneza peke yako. Sema amen. Sasa hapa jana tulizungumza kidogo kwa habari ya tuna aina mbili za familia. Aina ya kwanza nilisema ni familia iliyokutengeneza, na aina ya pili ni familia utakayoitengeneza wewe ama unayoitengeneza wewe. Kwa maneno mengine, maisha yaliyotengenezwa tayari na waliokutangulia, ama maisha utakayotengeneza wewe sasa. Kwa maneno mengine, tunayo maisha ambayo tunayaishi lakini yalitengenezwa na wengine, na tuna maisha ambayo tunataka kuyaishi ambayo tutayatengeneza wenyewe. Bwana asifiwe sana. Na nangoja nikueleze, maisha hayo sio lazima yawe ni maisha ya ndoa peke yake. Wengine wanafikiri ni maisha ya ndoa. Kuna wengine hamtaolewa, wengine hamtaoa, kuna wengine ni matoashi. Okay, basi umeolewa, ni aina gani ya ndoa unataka kuwa nayo? Ni aina gani ya maisha unataka kuwa nayo? Kulikuwa na klipu fulani nilikuwa nayo kwenye mtandao yangu ya kijamii, na ile klipu ilikuwa imeandikwa na dada mmoja, akasema haya ndio maisha nayotamani nitakaye kuwa nayo. Siku mimi nikiolewa natamani nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Akaeleza vitu 100 kidogo kwenye ile article yake. Na mimi nikachukua ile article nikaiposti, nikawa nawarushia, ilikuwa ni article ya Kiingereza, nikawarushia watu kadhaa wanaojua Kiingereza, hasa wanawake. Wengi wanasema Mungu anisaidie. Nikasema Mungu hatakusaidia, maana Mungu hataolewa. Mungu anisaidie. Nikasema Mungu akusaidii, ni wewe kupanga. Mwambie Mungu anisaidie kupanga, kwa sababu Mungu anakusaidia unapotaka kufanya. Lakini kama wewe ukiacha unataka Mungu afanye, watu wanataka ready made things. Na ndio maana wahubiri ambao wanahubiri vitu vinavyopatikana kirahisi tu kwa kugusa goti au kwa kugusa vazi la mtumishi, watu hao wanahubiri hao wanapata watu wengi sana. Wale watu wanaowafuata wahubiri hawa mara nyingi wanakuwa ni watu wavivu wasioweza kutengeneza maisha yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanaweza kutengeneza maisha yao wenyewe hawana muda na hawatakagi sana kuwa watu ambao wanataka. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kurithi maisha yaliyotengenezwa. Sikiliza, maisha yaliyotengenezwa huwa yana mambo mengi sana. Ngoja nikwambie kitu kidogo tu. Unajua sisi tulivyo hapa, wangapi mnajua hata lugha unayoongea imetengenezwa? Wangapi wanajua lugha ulionayo wewe imetengenezwa? Wangapi mnakubali kama ungekuwa unaishi Uganda ama Kenya ama South Africa, we hapo ulipo ungekuwa unaongea Kiingereza? Kanisa, mnanisikia vizuri? Jamani, tunaongea habari ya familia na tuko kwenye semina ambayo tunajifunza habari ya familia, na tunaomba Mungu atusaidie tuvuke sisi wenyewe na tuvushe familia zetu zitoke kwenye kukwama, ili tuende mahali ambako Mungu atatusaidia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Andiko letu la msingi mnalijua ni Ezekieli mlango wa 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Leo sintalisoma lakini nitalinukuu kidogo. Anasema, mwambie Yerusalemu machukizo yake kwamba yeye kuzaliwa kwake kwatokana na Mkaanani. Baba yake alikuwa Mwamori na mama yake alikuwa Mhiti. Anajaribu kukuonyesha Mkaanani, Mwamori na Mhiti yalikuwa ni makabila yaliyomwasi Mungu. Kwa maneno mengine yalikuwa ni makabila yasiyomcha Mungu, yalikuwa ni makabila yaliyo wapagani. Biblia inawaita watu wa mataifa, watu ambao hawakuwa na values zozote za mambo ya kiroho, watu ambao walikuwa wamehesabiwa kama wanyama, watu ambao hawana maana kabisa mbele za Mungu. Na Mungu anamkumbusha Yerusalemu, anamwambia Israeli kumbuka, ewe kanisa kumbuka. Jana nilikwambia jiweke pale, jiite kwamba wewe Mmbando, kuzaliwa kwako kunatokana na mpagani, mama yako alikuwa mchawi na babu yako alikuwa mganga, na wewe umezaliwa. Kwa hiyo wewe umetoka kwenye background mbaya. Hii background ndiyo iliyokutengeneza. Kwa hiyo wakati tunapoangalia background iliyokutengeneza, hatupaswi kuishia pale. Watu wengine wakiona mizimu na mashetani na roho zinazoshughulika na maisha yao wanapata hofu. Lipo tumaini kwetu sisi ambao tumempa Yesu Kristo maisha yetu, kwa sababu sisi tuliompa Yesu Kristo maisha yetu tunao uweza wa kubomoa na kung'oa na kuvunja na kuharibu na kujenga na kutengeneza maisha mapya. Sema amina.
Anamwambia Yeremia, nimekuita kuwa nabii wa mataifa ili kung'oa, kuuproot, kung'oa, kuharibu, kuteketeza pamoja na nini? Kujenga misingi mpya. Isaya 58:12 anasema, na nyie mtaitwa watu waliotengeneza mahali palipokuwa ukiwa, mtaitwa watu mliotengeneza njia za kukaliwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa inawezekana mama yako hakuwa na msimamo wa kukuhimiza wewe juu ya habari ya ndoa. Unajua umezaliwa, umetengenezwa kwenye familia. Hebu fikiria hapa, unaoa binti ambaye mama yake hajawahi kumuonyesha mume ni wa maana. Shangazi hajawahi kumuonyesha mume ni wa maana. Alafu huyu binti ana kiherehere mno, anataka kuolewa tu, kila siku anataka kuolewa tu, anataka kuchumbiwa, anachumbiwa hapa na pale na pale. Kila akichumbiwa kidogo tu zile tabia za ajabu ajabu zinajitokeza, uchumba unavunjika. Kila akichumbiwa uchumba unavunjika. Hapa kuna kijana, yani yuko tu kwenye mahusiano kidogo, tayari ule uchumba unavunjika. Kwa nini? Maisha yake na mtazamo wake juu ya mwanamke ni nani? Ni wa ovyo. Kwa hiyo mtu wengine wanapata hasara, wanaangukia kwenye mtu ambaye hajui thamani ya mwanamke. Unaangukia kwa kijana ambaye hajui thamani ya mwanamke. Yaani yeye wazazi waliomtengeneza walikuwa wamemwambia mwanamke ni chombo tu kwa ajili ya pleasure, kwa ajili ya raha, ni starehe. Kwa hiyo anaoa, unaolewa na mwanamume, yeye mwanamume anawaza kitu kimoja tu kwenye maisha yako. Hawazi ustawi wako, hawazi maendeleo yako, hawazi kesho itakuwaje. Yeye ni mtu ambaye baba yake alipokuwa anamlea, kizazi kilichomlea, kabila lililomlea, mila na desturi. Hasa sisi Waafrika wengi tumetengenezwa kiasi kwamba tunaonaga wanawake ni watu, ni viumbe vya ovyo. Wanaume wengi wametengenezwa kiasi kwamba wanaona wanawake ni viumbe vya ovyo tu, ni watu ambao unaweza kuwapata, na kwa sababu wana uwezo wa kutongoza wawili, watatu, wanne, na walikuwa wanaweza kuoa wanawake, kwa waliwajumlisha wanawake kama sehemu ya watoto, wengine wakawajumlisha wanawake kama sehemu ya wanyama. Sasa fikiria, huyu ni mwanamume ambaye amekuoa, ameokoka ama hajaokoka, yuko pamoja na wewe, lakini mtazamo wake na familia iliyomtengeneza imemtengeneza kumuona mwanamke kama chombo cha ovyo ovyo. Uwe na uhakika hiyo ndoa itakuwa mbaya. Uwe na uhakika hiyo ndoa itakuwa jaribu. Hata ukiomba namna gani, hata ukienda kwenye maombi kiasi gani kuomba, unachopaswa kujua ni namna gani nitabadilisha fikra na mtazamo wa mtu niliye naye. Na ili ubadilishe fikra, kuna mambo mawili tu hapa: uamue uondoke kwenye hiyo ndoa, ama uamue kulipa gharama ya kutengeneza maisha ya hiyo ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mwingine unapojaribu kutengeneza fikra za huyu mwanamke afikiri sawa sawa inavyompasa kufikiri, ataki. Mizimu inasimama pale inasema hatajua. Mashetani yanasimama pale yanazuia huyo mwanamume asielewe. Lakini sasa wewe, Bwana asifiwe sana. Jamani, naongea na mtu, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uende pamoja na mimi. Kwa hiyo hapa una kazi ya kufanya. Kuna mtu mwingine huko hapa unamuona mdada mzuri kabisa, msomi kabisa, ana degree 2, ana degree 1, ama ni mfanyabiashara, ama ni dada wa nyumbani. Nilipokuwa ofisini pale nikawa namtafakari mwanangu mmoja na nikasema nitamsemesha tu. Lakini nikawa natafakari ni aina ya mke, aina gani ya mke. Swali la kwanza nitakalomuuliza, nitamuuliza ni aina gani ya mke unayetaka? Kwa sababu aina ya mke unayetaka anaweza akapishana na mke utakayeoa. Sijasikika. Jamani, Bwana asifiwe. Aina ya mke unayetaka kuoa akapishana na mke utakayeoa. Wewe kwenye kichwa chako una aina fulani ya mke, na unapoenda kuoa unaoa aina nyingine ya mke. Wanapokuja wawili hawakai sawa sawa. Ukiangalia huyu huoni ndio yule ulikuwa unamtaka. Kwa hiyo ghafla mgogoro unaanza kwenye ndoa. Sasa hapa kitu kinachotakiwa ni uwezo wa kulipia gharama. Yesu asifiwe. Wangapi wako tayari? Nataka kusikia amina. Mungu anawapendelea wanandoa. Nataka kusikia amina. Na mimi naamini hapa kama kuna mtu ambaye hana mpango wa kuoa ama kuolewa ama hajaolewa lakini hana mpango, ni wachache sana. Kama wapo ni labda 0%. Wote walioko hapa wanataka kuolewa hata kama hawajaolewa, wanataka kuoa kama hata hawajaoa, na wale waliooa tayari wanataka kuwa na ndoa nzuri, na wale walioolewa wanataka kuwa na ndoa nzuri. Sasa naomba nikuambie moja kata, kama kwa wale ambao tayari mko kwenye ndoa, lazima ulipie gharama ya kutafuta nafasi ya kuupata moyo wa huyu aliyeolewa ama moyo wa huyu aliyeoa, ili mnapoanza kuzungumza msafiri pamoja, kwa sababu ndoa ni safari ya watu wawili waliokubaliana.
Ni rahisi sana wakati mnakutana kukubaliana, lakini mara nyingi sana watu wanapoanza safari, wanapofika mbele, tofauti zinapoanza kujitokesha, ndipo watu wanakataa kukubaliana. Yaani nakwambia ni mgogoro usiofaa. Yaani watu wawili waliokutana pale mwanzo wanapoanza kwenda pamoja. Kumbuka niko kwenye utangulizi wangu, namna asili zinavyoathiri mifumo ya maisha yetu na hatua zetu katika Kristo. Hapa tunaangalia kwenye mfumo mmoja tu wa ndoa. Watu wanapokutana pale mwanzo, na ngoja nikwambie, ukimuona mwanamke ambaye amekuwa mzee na hajaolewa usimcheke. Anaweza akawa na mwisho mzuri kuliko wewe ulioko kwenye ndoa. Nataka kusikia amina kama unanielewa vizuri. Usimuone mwanamke aliyezaa watoto wawili watatu nyumbani ukamcheka. Anaweza akaja akawa na maisha bora kuliko wewe na mume wako. Yaani wewe unaweza kuja kuishia na mume wako kuuana. Unaweza kuja kuishia siku moja mmejichomea ndani. Unaweza kuja kuishia. Kuna mchungaji mmoja kule Kenya, alikuwa mtumishi kabisa wa kanisa la Redeemed, nilikuwa napewa ushuhuda. Aliamua akanunua petroli, yeye na mke wake akachukua gesi. Alikuwa na watoto watatu na yeye na mke wake, maana yake watu watano. Akajifungia ndani, akafungua gesi, akaifungua mpaka mwisho saa 7 ya usiku, akahakikisha nyumba yote imejaa gesi. Akachukua ile petroli akajimwagia, alafu anawasha. Wakati anataka kuwasha, ameamka amewasha kibiriti cha kwanza kimekataa kuwaka, mke wake akaamka. Nini unataka kufanya mume wangu? Akakuta ameloana, akasema, akamwambia it's too late. Akamwambia tumeisha wote, tumeisha. Nimekuwa kila siku nakwambia badilika, hutaki, umeninyanyasa, umefanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, usikii. Sasa leo mimi nimeamua, yani lazima tufe wote. Hamna na utoboi. Ulikuwa unataka tuachane ili nife alafu uolewe. Hautoboi. Urithi mashamba yangu hautarithi. Yani wewe hauendi popote. Yani hapa. Kwa hiyo akaanza kung'ang'ana. Mke akapiga kelele, mshike huku na huku, yeye akajimwagia mafuta akajilipua. Alipowaka vile vitoto, mke akakimbiza akaenda akaficha kwenye mto. Kitoto kimoja kikafa na suffocation, kitoto kingine kikafa kwa kuungua. Yeye na katoto kamoja wakaokolewa na majirani kwa dirishani, wakashushwa gorofani, wakashuka chini. Kwa aina ya maisha unayotaka kuyaishi, lazima ukubali kurudi pale mlipokutana. Lazima ukubali kurudi pale mlipokuwa mnaitana baby, honey. Lazima urudi. Na sasa unaporudi pale unaongea naye, mume wangu naomba tuongee. Mimi sitaki mazungumzo. Mke wangu naomba tuongee. Mimi sitaki mazungumzo. Unatafuta maombi, unaomba. Sikia nikueleze, hauwezi kurekebisha mambo ambayo wewe ndio unayafanya. Kwa hiyo inabidi uende extra mile ya kuomba ili Mungu afungue mlango wa mazungumzo kwanza. Usianze kusema Mungu mbadilishe. Habadiliki kama haongei. Habadiliki maana hujui anachotaka. Wangapi mnajua mume anayekutesa sana mkiachana ni sweetheart wa mwingine? Nataka kusikia amina kama unanielewa. Halo? Yaani mke ambaye ni kibiriti ngoma huku kwako, mkiachana ni hanebaga kwa mwingine. Hebu fikiria sasa, wakati mko wawili, mko hapo, wewe uko hapa na una ndoa mbaya na hutaki kutengeneza. Yaani wewe ndio uko hapa, inawezekana hata ndio unang'ang'ana na maombi kila siku kwa mchungaji, tuombee na nini. Wengine wanafika mahali wana mute, wanazima, wanajizima data. Hawataki tena maombi, hawataki tena mazungumzo, hata hawataki kumwambia mtu mambo yao. Wanatembea tu kibubububu. Yaani ukijizima data, unajizima data kwa hasara yako mwenyewe. Kwa hiyo hasa wanaume ndio wanajizimaga data. Wanawake wanaweza kawa wambea wambea kidogo, lakini wanaume wanafika mahali wanajizima data. Na wanaume wengine wanaweza kuongea, wanawake wakajizima data. Mwanamke akijizima data, hiyo ndoa itaingia kaburini tu. Yaani mwanamke akikataa, mimi sitaki kuongea, sitaki vikao, sitaki unisengenye, sitaki. Siku ndoa ikiharibika watu wote watajua. Waswahili wanasema afichaye ugonjwa nini kinamuumbua? Nini kitamuumbua? Atakufa. Yaani unajifanya mimi siumwi, utakufa. Siku ukifa watu watajua ulikuwa unaumwaga. Alo, lazima tuondoe ugonjwa kwa jina la Yesu. Nasema lazima tuondoe ugonjwa kwa jina la Yesu. Sasa nasema kuzaliwa kwako kwatokana na watu wasiomcha Mungu. Baba yako alikuwa mpagani, mama yako alikuwa mpagani, maisha yako yalitengenezwa vibaya. Kwa hiyo hapa tuna familia ya kwanza ambayo ili tutengeneza. Hii familia iliyotutengeneza imesababisha matatizo mengi sana ya maisha yetu kwa namna mbalimbali. Namna ya kwanza nilisema jana, naomba nirudie kwa haraka. Namna ya kwanza, mifumo inayoharibiwa ya kwanza kwenye maisha ya wetu ya watu, la kwanza ni mfumo wa kufikiri. Mifumo yetu ya namna ya kufikiri inaharibiwa. Zile asili zinaharibu mifumo yetu ya kufikiri.
Fikiria, nimezungumza kidogo kwenye habari ya ndoa. Yaani ile mifumo imekuambia, unajua wanaume ni waovyo tu. Wanaume, ngoja nikueleze, 90% ya wanawake wengi wa Kiafrika, hata wanawake wa kidunia, wanaamini wanaume hawatosheki. Wanawake wengi, lakini kitu gani kimewatengeneza? Ni mfumo. Yeye hajawahi kupitia hilo tatizo, lakini kwa kuwa amekulia kwenye mfumo, zile asili zimemtengeneza kiasi kwamba anasema wanaume hawatosheki, hata ufanyeje, kwa hata ujichanje chanje, hata ridhika. Kwa ukishasema hivyo, maana yake unaondoka kufanya wajibu wako kwake. Na ukiacha kufanya wajibu wake kwake, hali yako ama hali ya ndoa hiyo inakuwa mbaya zaidi. Kumbuka tunazungumza habari ya familia. Bwana Yesu akaponye familia yako kwa jina la Yesu. Nasema Kristo Yesu aponye familia yako kwa jina la Yesu. Kubali ili Bwana akakutendee muujiza kwa jina la Bwana. Kubali kurekebika kwa jina la Yesu. Nasema kubali marekebisho kwa jina la Yesu. Hatuna haja ya kumaliza maombi haya tuendelee kutembea kwenye matatizo. Tumekuja kwenye kliniki ya ndoa, tumekuja kwenye kliniki ya uchumi, tumekuja kwenye kliniki ya familia, tumekuja kwenye kliniki ya Roho Mtakatifu. Lazima mambo yote yatengenezeke. Sema amina. Na yanaanza na sisi. Haleluya. Mwanao atakuwa kama wewe kama hutatengeneza. Kwa shetani anatumia asili kuharibu mifumo yako ya kuwaza. Kwa hiyo watu wengi wanawaza wanawake hawatosheki, wanawake. Kama wewe umeolewa huko kwenye ndoa na bado hayo mawazo hayajaja, bado tu ni kwa kitambo kidogo, ngoja siku ziende kidogo. Kuna watu wanashangaana sana, ni mume wako huyo? Mwaya, yani mume huyo kabisa, alikuoa, alikulipia mahari, ndio. Na wewe ndugu yangu, ngoja, bado muda haujafika. Nyie mko kwenye kipindi cha matrimony, yani mko kwenye kile kipindi cha kwanza kwanza. Ngoja maisha yaende mbele kidogo. Ngoja uhani baby uishi, watoto wawili watatu wazaliwe. Hiki kinakunya pale, kingine kinajisaidia hapa, kingine kimemwaga mboga pale, kingine kiko pale kinakimbizwa na mbwa, vyote viko hapo nyumbani. Ndio utaanza kujua kwamba mwenzako alikuwa ameolewa kweli na alilipua mahari ama ilikuwa ni nini. Mfumo, lazima mfumo wako wa kuwaza uwaze leo na uwaze kesho. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufikiri kwako, Biblia inasema hawa watu wanatiwa giza. Yohana mlango wa 12 mstari wa 40 anasema baba wa ulimwengu huu amepofusha akili zao. Anasema wamepofushwa akili zao wasipate kuona. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jambo la pili, anaharibu mifumo yetu ya kutenda. Kwenye kutenda, shetani ana slow down, ana slow down your movement. Shetani anashusha chini mwendo wako katika jambo lako. Kwenye mwenendo, shetani ana slow down kwenye kutenda kwako. Wewe niwaambieni wana wa Mungu, unajua hakuna kitu kizuri kama watu walioko kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Sasa sijui kwa nini Mungu anataka sana tukae kwenye ndoa, lakini nafikiri ndio kwenye familia iliko, si ndio? Nataka kusikia amina kama unanielewa vizuri. Wale ambao mko hapa mmezaliwa, mjaolewa, ndio niko hapa na wafunda. Hiki ndio kitchen party. Sema amina. Shetani anatumia asili ku slow down. Zile asili zina slow down, zinapunguza mwendo wako katika kutenda majukumu yako ya kimsingi kwenye ndoa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wewe ulikuwa watu, ngoja nikueleze leo, wanawake wengi walioolewa na wanaume wabaya wana ndoa nzuri zaidi. Wanawake, sikiliza, wanawake wengi walioolewa na ndoa na wanaume wabaya wanadumu kwenye ndoa zaidi. Na wanaume wengi walio wako kwenye ndoa mbaya. Halo jamani, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa namwambia mtu mmoja hapa kwamba mwanamke akiwa bora kwenye ndoa, ndoa itatembea. Mwanamke akikorofisha, ndoa imekufa. Halo? Kwa hiyo shetani anachofanya, anatumia asili yako kupunguza mwendo wa wajibu wako, uwajibikaji. Kama ni mwanamume unashangaa ghafla anaanza kuacha kufanya kazi. Anaona watoto wako pale ndani hafanyi kazi kabisa. Yaani mwanzo alikuwa na bidii, lakini akienda mbele kidogo haleti tena hela ya chakula nyumbani. Hafanyi kazi tena. Na hata akipata hela aniyakula tu kwa mwenyewe. Anakuja nyumbani ameshiba. Ghafla ana slow down. Mimi nimewaona wazee wangu, baba zangu, yani kwa mfano baba yangu mpaka anakufa, malalamiko makubwa ya mama yangu hajawahi kununulia hata kanga. Maana yake ghafla, kwa sababu ya zile asili, mume alikuwa anakuita baby, akirudi ameleta kanyama amechoma, akirudi ameleta kakitenge, akirudi ameleta hiki, akipata kaela anakufichia. Ghafla unaanza kuishi kama mjane. Ana slow down. Anapeleka chini hivyo vitu. Anapeleka chini hivyo vitu.
Anapeleka chini vitu. Siku nyingine anapigia chini, mume wangu uko wapi? Si upitie Pampers hapa, naambia unanituma. Yaani vile vitu vinaenda mpaka unasahau kabisa. Kulikuwa na zawadi zamani hazipo, na ni kwa usipofanya bidii kurudi mahali ulikuwa na kubadilisha kutenda kwako, inawezekana zawadi ikawa ndio mwisho wako, utakufa bila zawadi tena. Maana yake ni nini? Unapaswa kutengeneza, kuangalia ni wapi adui aliingia na uanze kubadilisha kutenda kwako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kusema shetani anabadilisha usemi. Yaani ghafla anabadilisha, unakuwa na usemi mkali, unakuwa na maneno yanayoumiza, unakuwa na nikueleze, na sio kwenye ndoa tu hiki. Nakwambia asili hizi zinapokuja zinaharibu hata kwenye masomo, hata kwenye shule, hata kwenye biashara, hata kwenye kazi, hata kwenye ajira. Ghafla zinabadilisha usemi wako. Alo. Kwenye mwenendo unaondoka, unakuwa na mwenendo outside of contemporary lifestyle. Unakuwa na, yani wewe ni mwanamke au ni mwanamume, uko kwenye ndoa na sasa zile asili zimekuja. Na ngoja nikueleze, asili hazijaki. Israeli, unawezekana ukawa kijana mzuri sana ukiwa mdogo. Inawezekana ukawacheka baba zako, babu zako, mashemeji zako wanayofanya wa kabila la kwako. Lakini kwa sababu hujaoa, ngoja uoe. Na ukioa mara ya kwanza unaoa msomi mwenzako, mnaandikia na message, I love you honey, I love you honey, mnakuwa ni honey honey, mnaenda tu. Ngoja muda uende. Zile asili huwa zinafanya kazi na majira. Hazifanyi kazi muda wote, huwa zinafanya kazi na majira. Majira ya huyu mtu ya kuinuliwa yakifika, zile asili zinakuja. Majira ya huyu mtu kujitegemea zikifika, zile asili zinakuja. Majira ya huyu mtu kuolewa yakifika, zile asili zinakuja. Na ndio maana walokole wengi sana wamepigwa chenga, maana wanasema mimi nimeokoka, niko huru, sina pepo. Na kweli tukikuombea mpaka asubuhi haupagawi, maana hauna pepo wewe. Lakini zile asili zinakaa kwenye mzingo wa maisha yako ya ulimwengu wako wa roho, zinasubiri majira yako fulani yafike. Ulikuwa ni dada mzuri sana, lakini ukiolewa unaanza kuwa mkali. Ukiolewa na unakuwa mkali sio kwa watu wote, unakuwa mkali tu kwa wakwe zako, ama unakuwa mkali kwa mawifi, ama unakuwa mkali kwa mume wako. Sasa ukiwa kwa mume wako ndio mbaya zaidi. Alafu wengine wanakuwaga wazuri kwa wakwe, wabaya kwa mume. Nilikuwa na ndoa ya ajabu sana. Huyu mwanamke alikuwa anafanya kazi nzuri, anaenda kwa wakwe zao, ananunua sukari, mifuko, no, nini, ngano, anapeleka kwa baba mkwe na mama mkwe. Yaani baba akisema, na ni mke wa mchungaji. Yaani mchungaji akisema jamani mshaurini mke wangu, anasema wewe ndio una tabia mbaya, wewe ndio mbaya. Huyu mwanamke mzuri kweli kweli. Maana yake zile asili zimekuja, zinatengeneza urafiki. Sasa mume akafika mahali akamwambia sasa baba yangu na mama yangu ndio atakuoa. Alikuwa mchungaji, alifunga kanisa, akahama na huo mji, akamwambia sasa uende kwa baba yako, baba mkwe akakuoe na mama mkwe akakuoe. Nenda kwa ndugu zangu akakuoe. Yeye akaishia kwenye mji mwingine. Zile asili zikija zinatengeneza a contemporary lifestyle ambayo haipo. Ngoja nikwambie, kuna aina fulani ya mwenendo wa maisha ya wanawake wote. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna maisha tunapoita contemporary ni maisha ambayo wanawake wote walioolewa wanapaswa kuishi. Nilikuwa namsikia mtu mmoja anamshauri dada mmoja anayetaka kuolewa, akamwambia unarudi kazini saa ngapi? Akamwambia kama unataka kuolewa anza kufanya mazoezi ya kujua muda wa wanawake walioolewa huwaga wanarudi kazini saa ngapi. Huwaga wanarudi saa ngapi nyumbani? Kama wewe ni mdada haujaolewa na unarudi nyumbani saa 6, saa 5, saa 6. Yaani ukitoka kazini unapita pale Arusha Raha pale, mimi napitaga Arusha Raha wakati mwingine nakunywa samaki, supu ya samaki. Kuna kinyozi wangu yuko pale chini, kwa hiyo nikipanda hapa nakunywa kasupu ka samaki naenda. Sasa wewe unatoka kazini, haunywi pombe kwa kweli. Unaenda pale unakunja nne, unachoma robo kuku wako, unakula, unaangalia mpira, unaenda nyumbani saa 5. Wewe kama unataka kuolewa tengeneza lifestyle ya mwanamke. Kuna mwanamume, yani ni ngumu sana mwanamume kuulizwa uko wapi. Yaani ukienda wanaume kukaa na kuangalia mechi saa 6 ya usiku ni kawaida, kwenda kuangalia ni kawaida, kwenda kwa jirani akakaa hapo mpaka kikaiva akala ni kawaida. Lakini kwa wewe mdada ni ngumu kabisa. Yaani una mchumba anakuuliza uko wapi, na siku hizi tena ni mbaya. Zamani ilikuwa ni ngumu sana, maana si anakaa kwake naona kaa kwako. Siku hizi kuna simu, anakuandikia message tu, uko wapi? Unaambia bado niko hapa kwa Morombo. Unafanya nini? Ah, nilikuwa nimepita tu kwa rafiki yangu anauza supermarket hapa, na mgoja ngoja tu. Anafungaga saa ngapi? Saa 5 ndio anakuja kuchukuliwa na bosi wake, wanadrop pale nyumbani wanaenda. Kwa wewe una outside of the contemporary lifestyle ya watu wengine. Watu wengine wanaishi hivi, wewe unaishi hivi.
Alafu unataka maisha yawe sawa. Siku ukija kwenye ndoa unaanza kujihisi wewe ni mtumwa. Na ukikaa kwenye ile ndoa unaonekana mwanamke, mimi nakaa nyumbani. Yaani mimi anataka ukae, wanaume wote waga wanataka wake zao wakae nyumbani. Wangapi mnajua? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nyingine nikapigiwa simu hapa na mtumishi wa Mungu, ananiuliza mke wangu bwana anataka kuja mkesha. Kwa hiyo baba, hebu angalia kama usalama wake. Mimi ilibidi mkesha ulipoisha nibebe mke wa mtu nipeleke nyumbani. Mume yuko mbali lakini anataka mke akae nyumbani. Na anaenda kanisani. Na anajua ni kweli wanaenda, na aendi mwenyewe. Anaenda kanisani, anaenda yeye na watoto wote, wakubwa watatu, wanne, watano, anaenda kanisani mkesha. Lakini mwanamume yuko kule asi. Yaani wewe ukiwa umelala mbali, yaani wewe ni ngumu sana mwanamke hata kukuuliza wewe unaendaga maporini Edward. Ngumu sana Anita kusema hivi uko wapi? Umelala juu ya mbao ama juu ya mti? Unaona tumbili wala, lakini wewe unamuuliza uko wapi? Mtoto yuko wapi? Unauliza nani yuko wapi? Alafu wewe una lifestyle ya ajabu yani niko hapa kwa jirani, niko hapa kwa jirani. Akija mume akikasirika unajifanya sasa wewe baba fulani unakasirika, mimi nilikuwa nimeenda tu hapo kwa jirani. Wewe hujui hicho kitu kinaweza kikavunja ndoa. Ndoa ikafa kabisa kwa ajili ya hiyo tabia ambayo wewe unayo. Unakuwa na mwenendo usiofaa outside of contemporary lifestyle. Kuna maisha ambayo kwenye jamii tumezoea wanawake huwa wana maisha haya. Wewe ni mwanamume una maisha ya ovyo. Yaani ukiamka nyumbani hata chai unywi unaenda kukaa kijiweni. Unatoka kwako unaenda kukaa hapo kijiweni. Unatoka kwako unaenda kukaa kijiweni. Unafika siku nyingine kijiweni hakuna mtu hata mmoja, maana wote ni madereva toyo wameshaenda kwao, umekaa pale umeng'aa meno tu. Unaangalia angalia huna cha kwenda. Sasa wadada wanapita pale alafu unakuja unaambia dada mimi nataka kuoa. Kuangalia naona wewe ni jini, kama sio jini ni sokwe mtu, sokwe shetani. Maana unaishi, yani wakati wanaume wenzako wanatafuta kazi, wewe unakaa kijiweni. Wakati wanaume wenzako wako mahali wanafanya biashara, wewe unakaa kijiweni. Amka nenda kauze vitu mjini. Yaani wewe una tabia ya kujishughulisha. Sikiliza nikwambie, ukiona umekaa kijiweni masaa mawili, wewe una pepo. Yaani hata kama alijakupagaa, asili zimekuja. Hii tabia ni ya babu yako. Babu yako alikuwa na hii tabia. Mwanamume mwenye akili zake na aliyefunguka na ambaye yuko sawa sawa hawezi kabisa kukaa idle mahali masaa mawili, hawezi. Labda kuwe na mpira, anaangalia na mpira ukiisha anafanya nini? Anaondoka. Ukiona hiyo tabia inakuendekeza ni kupambana nayo kwenye maombi. Kuna point huku chini inanifurahisha sana. Nitaisema baadaye pale chini. Asili mara nyingi, labda niseme sasa hivi. Asili mara nyingi humtengenezea mtu tabia ambayo hata kama haitaki inamlazimisha. Hataki hiyo tabia lakini inamlazimisha. Mko hapa wanandoa mnanisikiliza? Hii ni ushauri wa ndoa. Naomba niseme hivi. Nikikusikia umekuja ofisini kwangu na matatizo ya ndoa na nimekueleza haya mambo hapa. Shetani huwa anatumia asili. Anaangalia, ha? Wewe unataka kuoa eh? Usioe huyu, oa huyu. Yaani na kwa sababu yale maamuzi yako yameshaingiliwa na nguvu za giza. Umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu. Ukiangalia kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 21 mstari wa kwanza, Biblia inasema shetani akamshawishi Daudi. Tutasoma pale chini baadaye. Maamuzi yako, unafanya maamuzi ambayo hayapo. Na ukifanya yale maamuzi yanaathiri maisha yako kabisa. Nilikuwa na binti yangu mwingine akawa anasema, nyie mnataka niolewe na mme wangu au mme wenu? Eti wewe unanishauri shauri hivi Baba Alpha, unataka mimi niolewe na mme unayempenda ama niolewe na mme ninayempenda mimi? Huyo mme unayempenda hana value, hana thamani. Na hii ni jaribu kubwa sana linalopata watu wengi sana hapa. Kwa vijana, hili ni jaribu zaidi kwa vijana. Sema amina. Wana wa Mungu, haleluya. Mko hapa wasomi, mko hapa wasomi, mnaangalia, mnataka mke wa kuoa, unataka mume wa kuoa. Huyu mume na huyu mke unayetaka ana thamani na values. Ni maamuzi yapi unatumia? Ngoja niwaambieni, haitawahi kuwa rahisi. Titus, haitawahi kuwa rahisi. Haitawahi kuwa rahisi. Yaani nyinyi ambao mjaoa Israeli, hakuna kitu kigumu kama hicho, hakijawahi kuwepo. Na siku ukiamua tu papu, yaani ukiingia kwenye hilo lengo lango puvu, mara zote adui, yani kwa sababu najua maamuzi ya kuoa na maamuzi ya kuolewa huwa yanafanywa na mtu mwenyewe. Sasa mara zote unapofanya yale maamuzi, hakikisha mizimu haipo. Na ngoja nikueleze la ajabu kabisa, mizimu huwa haijaki kila mara, inakujaga wakati maalum, hasa wakati mtu anataka kuoa ama kuolewa.
Ikishindwa kukuchagulia mchumba, inakuja kuchagua namna ya kuishi na huyo mke. Ikishindwa kuchagulia mume, inatengeneza aina ya mahari ambayo yataleta unajisi. Inakutengenezea mahari, unaanza kudaiwa mahari. Wakati unalipa mahari, unaingia kwenye maagano ambayo yale maagano uliyoyafanya kwenye mahari yanakuja kutesa maisha yako kwenye ndoa. Sasa shetani anajua sana hivi vitu, na ndio maana unashangaa kwenye maeneo ya mahari maisha ni magumu. Yaani kijana anapotaka kuoa, wakati mwingine kuchagua mchumba ama kuchagua binti inakuwa rahisi, lakini namna ya kulipa mahari, ugomvi unaanza pale. Siku hizi wanalainisha lainisha, maana wameshaanza kuona mabinti hawaolewi, lakini mizimu inaweza ikasimama hapo, ukashindwa kabisa kuondoka na huyo binti, ikakulazimisha kabisa, ikatengeneza mazingira ambayo yatakulazimisha kuingia kwenye maagano na mikataba fulani ambayo ukiingia kwenye ndoa inakuja mizimu inasema huyu ni wa kwetu, tulikubaliana. Halo jamani, Bwana asifiwe sana. Kwa kuamua zile hii asili zile zinatengeneza misimamo. Unakuta mtu amekaa kwenye ndoa ni mkaka kabisa, yani unashauri ndoa, unashauri ndoa, unashauri ndoa, unashauri ndoa. Ukimaliza mnajua sasa tayari wameshafikia mahali, mume ameongea, mke ameongea, amemaliza. Unasikia mwanamume anauliza, Bishop, hivi unajua mimi ni mwanamume? Unajua mimi ni mwanamume? Lazima huyu mwanamke afuate ninachosema. Unakuwa na misimamo ya shetani kabisa. Yaani tulishamaliza mashauri. Kwa wale watu ambao wameenda kwenye ushauri wa ndoa na vikao vinavyopatanisha, anajua kitu tunachokisema. Mnakaa mnaongea mnamaliza. Mwanamke anasimama anasema, sikilizeni bwana, mimi ndio naenda kukaa kwenye hiyo ndoa. Mnanijua, mnasikia. Yaani anamwaga pale hewa chafu, yaani watu wote mpaka wazee unashangaa wameamka, wengine wanakasirika, anaenda huko. Yaani ni misimamo isiyofaa. Na huyo mtu, yani ukimpata nje ya huo msimamo ni mtu mzuri kabisa. Ukimleta kwenye ndoa au kwenye ile eneo ana msimamo mwingine. Sasa unajiuliza huyu mtu ameokoka, tatizo ni nini? Anakuambia mimi ni Mhaya bwana, mimi ni Mkuria, mimi sipangiwagi. Yaani mimi ni sipangiwagi mimi, unaelewa? Mimi sipangiwi. Anakuwa na msimamo wa ajabu kabisa. Alafu huo msimamo haumzalishi, huo msimamo haumuongezei thamani, huo msimamo unaharibu ndoa yake, huo msimamo unaharibu mabinti, huo msimamo unaharibu mahusiano, huo msimamo unaweza hata ukaharibu mahusiano yake na Mungu. Lakini kwa sababu ni msimamo unaosimamiwa na asili za kwao, na ameona baba zao wakiwa wanafanya hivyo, na yeye anaamua hivyo, yuko tayari kufa hapo kuliko abadilike. Sasa unapodili na mtu kama huyu, usianze kushughulika na yeye, shughulika na zile roho zinazosimama kwenye asili yake. Unapangua, unasema sasa nyie roho mko hapa, unazipiga. Nakwambia ukizipiga sawa sawa unashangaa atabweka, maana ile kinachofanya kazi nyuma ya hayo maisha na hiyo misimamo sio yeye, ni asili. Nataka kusikia amina kwa jina la Bwana. Nakupa password, nasema nataka kusikia amina kwa jina la Bwana. Unashughulika na ile misimamo ambayo inatokana na asili ya kwao, inatokana na roho za kwao, inatokana na kabila la kwao. Unashangaa inaanza kuongea kama ni mizimu ya Kimasai, inaanza kuongea Kimasai. Hero, takwenya iko ndani huko. Unaanza kushiriki sema mtatoka tu, mtatoka tu. Na ngoja nikueleze, kuna baba mmoja ni Mmasai, alikuwa ananipa ushuhuda. Anasema alianza kuomba, ghafla mzee wa Kimasai akamtokea, akamwambia aise, hero, oh, we mbona unanifuata fuata sana? Si uondoke, toka kwangu, toka kwangu. Anasema ameanza kuomba tu juu ya familia yao, maana mabinti zake wote wameokoka, wamejaa Roho Mtakatifu, lakini wakifikia umri fulani lazima wazae nyumbani. Yaani lazima binti aache mtoto nyumbani ndio akaolewe kwa mwanamume, na baadaye wanaolewa. Sasa kile kitu kikamkera sana, akaanza kuomba. Anasema alipofika katikati mizimu ikatokea inaongea naye Kimasai, hero, inamwambia si uondoke wewe, unanisumbua, si uondoke, achana mimi. Yani unapiga maombi, mizimu inakuja. Na ndio maana ni uovu mkubwa mno mtu aliyeokoka kujihusisha na miungu, ni uovu mkubwa sana. Kuna mhubiri mmoja mpagani anasema sijui chinja, sijui fanya nini, nenda kaheshimu makaburi ya mama yako. Jaribu kufanya. Yani kama kuna kitu kibaya ambacho Mungu anakichukia ni wewe uliyempa Kristo maisha yako kujihusisha na miungu ya kwenu. Moja kati ya mateso makubwa yanayotupata, na ngoja nikueleze, mizimu ikiatamia maisha ya mtu ni ngumu kabisa huyu mtu kusogea. Yaani akishaanza kupiga tu hatua. Kumbuka ujumbe wetu unasema namna asili zinavyoathiri mifumo ya kuwaza, kuamua na pia kuzuia hatua zetu. Nitaongea hata kama haya maneno yanakuboa, lakini nataka nikusemeshe tena, sema amina. Unajua ukipona hapa tumeanza kutembea.
Kuna watu wanataka kupiga hatua za kimaisha, amen. Kuna watu wanataka kutembea kwenda mbele, si ndio? Kuna watu wanatamani Bwana awape hatua moja zaidi. Lakini hizi hatua lazima tuishinde miungu ya baba zetu. Lazima tushinde miungu ya Kimisri. Lazima tushinde miungu ya Kikaanani. Lazima tuipige miungu ya Kimisri knockout. Lazima tuyashinde mashetani na mizimu. Yale maroho yaliyoshika mama zetu ndoa zikashindwa, lazima sisi tuyapige. Na tunatembea tukiangalia, we are watching out, tunatembea tukiangalia hatua zetu. Wewe nikueleze mwana wa Mungu, wewe maisha ulionayo si ya kwako. Na kama hutafanya bidii ya kuyatafuta maisha yako, haya maisha yatabaki na wewe mpaka mwisho. Usifikirie kuna ramani nyingine ambayo haijatengenezwa. Maisha huwa yanatengenezwa na mtu mwenyewe. Tuko hapa kutengeneza aina mbili za familia, kurekebisha makosa ya familia zilizotutengeneza na kutengeneza maisha ambayo tunatamani kuyaishi katika Bwana. Tunatamani kwenda mbele zaidi na kuwa na maisha ya hatua kubwa. Lazima tutengeneze vitu vilivyotokana na sisi. Jana mtumishi wa Mungu akatoa ushuhuda hapa, akasema babu yake aliingia kanisani. Hebu fikiria, kule kwao ni kijiji ambacho kimejaa Waislamu typical. Akaingia kanisani babu yake, akaenda akanywa mvinyo wote ambao mapadri wanawanyesha watu, akapiga mvinyo akalewa. Padri alipokuja anauliza nani aliyefanya hiki kitendo, yeye ameshalewa chakari, akaondoka kule alikokuwa, akamfuata padri, akampiga padri. Kanisa likafungwa miaka 10. Hebu fikiria mizimu ilifurahi kiasi gani kwa babu yako afunge kanisa kwa miaka 10 kwa kosa la kumpiga mtumishi na kuharibu kanisa la Bwana. Wewe unafikiria hicho kizazi kiliakatamiwa na kilipata. Hebu fikiria ukifanya hicho kitu unakufa, lakini ukifanya kitendo kama hicho ukiwa umeongozwa na mizimu, hata watu wanakuogopa, unakuwa ni mtu una roho za kutisha. Kwa hiyo hata serikali haikuwezi, ukienda mahali hata wakukamati. Ndio maana uovu huu unazidi kudumu na kukua. Sio yule mtu ana nguvu za ziada, anatawaliwa na mizimu, anakuwa operated na mizimu, anafanya kazi chini ya asili ya mizimu ile. Ndio maana anaweza akafanya hicho kitendo kwa miaka 10. Kanisa sio la Moria, sio la Kipentekoste, kanisa la Kikatoliki likafungwa miaka 10. Alafu wewe unakuja kuzaliwa hapo, unasema Bwana asifiwe, unaendelea endelea mbele. Mizimu iko pale, hauendi popote. Na kuambia ukizaa watoto ni walevi, ukizaa wengine ni walevi, ukizaa wengine ni katoto kakiwa na akili tu kanaanza kula bangi. Sema tunarekebisha mifumo ya zamani. Sema amina. Kila kitu unachokiona kwako kidelete kwa jina la Yesu. Nasema kila akiba mbovu unayoiona kwenye maisha yako delete hiyo kwa jina la Bwana. Na mimi naidelete kwa neno la Bwana kwenye moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambako adui aliweka giza, mimi naliondoa kwa jina la Bwana. Kila mahali shetani alifunika usione, mimi nafunua kwa jina la Bwana. Kila mahali shetani aliweka giza usiangalie, mimi nafungua uangalie, uone, awe wazi awe uchi, na mvua nguo ibilisi kwa jina la Bwana. Roho za asili ukisikiliza utahisi kama narudia, lakini nataka nikupeleke. Wangapi tunasogea? Wangapi tunasogea? Tangu tumeanza Jumapili tunasogea, si ndio? Roho za asili huweza kuzuia ushindi wa mtu hata kama huyo mtu mwenyewe anatamani huo ushindi kuwa nao. Kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 11, hatutasoma. Anazungumza habari ya Gideon aliyekuwa anatamani kuona ushindi. Lakini fikiria wewe, Gideon anatamani ushindi na anaujua ushindi upo, lakini hauoni ushindi. Sasa nikwambia kesho ndo utajifunza habari ya Gideon, namna ya kutoka kwenye zile kimatendo. Hapa ninawasha taa. Kesho tutaongea ushindeje. Na tutaongea, na mimi naomba hivi, na ndio maana ni lazima kuomba. Nasema ndio maana lazima kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ndio maana lazima kuomba. Na ushughulike na vitu vinavyotokea kwenye maisha yako kwa ndoto na kwa maono. Nitakusemesha kesho. Kesho tutazungumza kidogo kwa habari ya maono ya Mungu na ndoto za Mungu na namna ya kutafsiri zile ndoto. Kwa sababu wakati wote Mungu tukiomba namna hii, Mungu huwa anakuja na kumulika. Sasa akimulika kwenye maisha yako, ni muhimu sana kuangalia ile eneo Mungu analipanga kwako. Kwa hiyo adui anakuja anakuzuilia ushindi. Na ngoja nikueleze sana, hakuna kitu kibaya na kinachouma kama mtu kushindwa kitu anachopenda kushinda. Haujasikia nimesemaje? Hakuna kitu kinauma mtu kama mtu kushindwa kitu anachopenda yeye mwenyewe kufanya nini? Kushinda. Yaani mtu akishindwa na eneo ambalo yeye huwa anatamani kushinda, huwa ili jambo linamuumiza sana. Na ngoja nikueleze, linapokuumiza huwa linarudisha nyuma sana hatua zako.
Mtu ambaye anapenda kuwa na ndoa nzuri ni baba anayependa mke wake, anapenda akija kanisani waje na mke wake, anapenda akienda mahali aende na mke wake, akisafiri asafiri na mke wake. Alafu ghafla ndoa yake ikawa mbaya. Ghafla huyu mama ndoa ikawa mbaya. Mama anapenda apike kachakula katamu, mume wake anako kapenda, lakini ghafla mume akija hali yani kama kuna kitu kinauma, kinaumiza na kinarudisha hatua za huyu mtu ni wakati mama anafanya bidii kuwa na ndoa nzuri, alafu adui anaingia hapo ndani, mume ana ignore, anadharau, anaona kama ni takataka umefanya. Kinarudisha miguu na mikono na makanyagio, yani unarudi unakuwa andunje, kama ulikuwa mrefu mpaka unakuwa mbilikimu. Hakuna kitu kinarudisha nyuma kama mtu anapotaka kushinda jambo akashindwa. Wakati mtu ana bidii ya kufanya biashara na ghafla amefanya biashara akajikoki, akatengeneza mtaji, akaenda akaomba mtaji, akaomba mpaka kanisani akaombewa, akaja hapa akatafutiwa na kikoba, akaenda akakopeshwa. Alafu all the sudden ile biashara alipo implement tu, alipoanza hiyo biashara, ghafla zile asili zinakuja, wewe unataka kufanikiwa kama nani? Wewe umesahau wewe ni Mzigua, wewe ni Mhaya, umesahau wewe kazi yetu sisi kule kwetu, kwa sababu kila kabila kuna watu ambao wao kazi yao ni kuwa matajiri na wengine ni kuuza pombe. Kule kila kabila, kila koo kuna mbari ambayo kazi yao ni kama alivyosema Gideon. Gideon alimwambia malaika, sikiliza, mimi ndiye mmoja mdogo katikati ya kabila ya Manase. Maana yake I'm the least among the least. Yani mimi ni maskini wa maskini katikati ya jamii ya kwetu. Hata wewe unajua kule kwenu kuna watu walikuwa ni klasi ya juu, kuna klasi ya katikati na kuna klasi ya chini. Na hata wale wa chini pia kuna wa chini wanaojiona kweli mimi ni wa chini, lakini wewe mdimi, wewe ni wa chini zaidi. Yani wanadharauliana kabisa. Yani ni maskini wako kwenye grupu hili moja, lakini kwa kweli mimi ni maskini, wewe ni maskini zaidi. Maana wewe hata nyumba huna. Yaani kuna mtu kijijini ile kinu cha kutwangia, si unajua kile kitwangio. Yaani yeye kitwangio ni mti unakatwa unachongwa, lakini hawezi kukata mti akachonga. Yaani hana mtwangio, hana kitwangio, hana kile kinu cha kutwangia, hana kisu, hana jembe. Akitaka kwenda shambani lazima aombe jembe, akitaka kwenda kupasua kuni lazima akaombe shoka, akitaka kukata mti lazima akaombe panga, akitaka kukata majani lazima akaombe mundu, akitaka kupanda mti lazima akaombe ngazi. Kila kitu kule kwao yeye ni wa kuombaomba. Yaani ni maskini, lakini angalau sisi kwetu tuna ngazi. Kama kuna mtu nimesema naye aseme amina vizuri. Hakuna kitu kinavunja moyo kama wakati mtu amejitengeneza, anataka kushinda na ameshatengeneza mazingira ya kushinda. Kushindwa kwake huwa kunarudisha hatua zake. Unaweza ukapata hasara ya biashara ya siku moja ukaacha kufanya biashara miaka mitatu. Unamkuta mtu hataki tena kufanya biashara, anasema mimi natafuta tu nikaajiriwe. Yaani unamwambia wewe unashindwa nini mama? Wewe si ulikuwa mimi nimewahi kufanya kazi sana. Nimewahi kufanya sana kazi ya mama ntilie. Lakini yuko tayari ni mama aende kule mjini amtafute. Kuna kadada tu kako hapo, kasichana kakichaga kako hapo kanafanya biashara ya kuuza chakula. Yeye yuko tayari. Mnanisikiliza? Achaneni na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari akaajiriwe na huyu msichana wa miaka 19 20. Huyu msichana kazi yake yuko pale tu anachati. Wewe umeshaenda Sara, umeshaenda kununua majani. Wewe rudi hapa, umeenda unaenda kanisani, fanya. Akisha mavyongo yameisha. Aka ni kasichana kadogo kamefungua kijiwe cha kupika chakula kijiweni. Kenyewe kana chati masaa yote. Huyu ni mama mwenye mtoto, mume na watoto, yuko hapo, yuko tayari aende pale alipwe shilingi 3,000 kwa siku ama 5,000 kwa siku kuliko aanzishe kijiwe chake mwenyewe cha kuchoma mandazi ama cha kukaanga chapati ama cha kukaanga vitumbua. Yuko tayari akaajiriwe kwa mtu mwingine akatumikishwe kukaanga chapati, kukaanga mandazi anayojua kuyakaanga mwenyewe, yenye mtaji. Yani mshahara wake wa siku tatu tu unatosha kuwa mtaji wake, lakini alishavunjwa mikono. Siku alipojiandaa kufanya, adui alikuja akaangusha. Hakuna kitu kinavunja moyo na kurudisha hatua za mtu kama kushindwa wakati amejiandaa kushinda. Sasa kama kuna mtu ameelewa aseme amina. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo usifikirie ni kitu cha kawaida tu unaposhindwa. Hasara ikitokea usifikirie tu ni ya kawaida. Nimepata hasara tu. Nakwambia hivi, inarudisha nyuma kiwango chako cha kuamua, kiwango chako cha kufikiria, hamasa yako ya ndani. Unaacha kabisa. Yaani siku umeamua, wewe ulikuwa unauza mitumba ya watu.
Kila siku unaenda kuuza mitumba ya watu, unakusanya mtaji mpaka unafika 290,000, unaenda kununua beli lako mwenyewe, unamwaga mpaka mama anayekupeleka, mama, mama naomba mimi kwa kweli sasa naenda zangu, anakuambia mwanangu nenda ufanikiwe na mimi nakubariki. Napendaga nikaa na vijana wao wawe na maisha yao. Ghafla ukienda kununua hilo beli, ukikata namna hii, kwanza anaanguka mjusi puu, amekufa hapo juu, na chura mwingine amekufa hapo juu. Unaangalia ukifungua hivi imeoza, kuna panya aliingia kwenye beli alishakula. Unaangalia hivi unakuta nguo zote hamna. Yaani unapata muharo ambao haupo. Unasikia tumbo limekata kwa. Na kuambia hivi, utaajiriwa miaka 10, hautawahi kuwa na uthubutu wa kufanya biashara yako mwenyewe. Na ilaani hiyo roho kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Inua mkono wako wa kuume katika jina la Yesu Kristo. Roho ya kushindwa kwenye maisha yako, giza nalotembea kwenye maisha yako, kuyakatisha tamaa maisha yako, hali ya kuvunjika moyo, ila hamasa ya moyoni kama aliyokuwa nayo Gideon akisema, yako wapi yale matendo makuu ya Bwana aliyoyafanya na babu zetu walituhadithia? Yako wapi yale matendo makubwa ambayo wahubiri wamekuwa wakisema ukimpa Yesu Kristo maisha yako utayaona maisha yako yakifanikiwa? Yako wapi yale matendo? Sasa jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya maombi haya ya familia, na yaamuru yale matendo makubwa ya Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wako aliyekuumba, katika jina la Yesu, yaambatane na mikono hiyo iliyoinuliwa. Kila kitakachoguswa na mikono yako, giza likapate kuondoka, hali ya kushindwa ikapate kushindwa, hali ya kushindwa ikapate kushindwa, kila pepo wa kupambana na wewe akapata kushindwa, roho zote zilizopambana na wewe tangu utoto zikapate kushindwa, majini, mashetani, mizimu na roho za asili zikapate kushindwa. Kila kinachoinuka juu ya maisha yako kuzuia mafanikio na hatua zako za maisha kwenye mikono hiyo, ninatangaza moto wa Mungu katika jina la Yesu. Na utakasa mkono wako kwa moto, na utakasa mkono wako kwa moto, na utakasa mkono wako kwa moto. Natakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Nalivunja agizo na agano na maamuzi na eneo lolote ambalo shetani amelikamata kwenye ulimwengu wa roho ili kuzuia hatua zako zisifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Naivunja roho ya kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza ukapata kushindwa, kila ufalme wa adui ukapata kushindwa, kila ufalme wa shetani ukapata kushindwa, kila nguvu ya mizimu ikapata kushindwa, kila roho zinazovunja kazi zako zikapata kushindwa, kila roho zikapata kushindwa, vinyamkera vikapata kushindwa, mashetani yakapata kushindwa, mizimu ikapata kushindwa, roho za kushindwa zikapata kushindwa. Ninasema kwa neno la Bwana jioni ya leo, kwa upako wa Roho Mtakatifu, kila utakachotia mikono kufanya kikafanikiwe, maana anasema nitakuwa pamoja nawe. No, haiwezekani utembee gizani, hautajificha kwenye mafanikio yako. Ninaamuru kwa jina la Yesu uyaendee mafanikio yako, endea mafanikio yako, endea mafanikio yako, endea mafanikio yako, endea hatua zako. Hautashindwa tena, hautashindwa tena, hautashindwa tena. Zile sumu za kushindwa nazing'oa, zile sumu za kukata tamaa, sumu za kushindwa, sumu za kuvunjika moyo, pepo uliyekaa kwenye ukoo wake, pepo uliyekaa kwenye nyumba yao, pepo uliyekaa kwa mama yake, pepo, mizimu, katika jina la Yesu naagiza moto wa Mungu unaovunja moyo, unaoondoa matamanio ya kufanikiwa. Ninaagiza katika jina la Yesu Kristo, ninaachilia moto ulao na mamlaka ya jina la Bwana, moto wa Roho Mtakatifu kuteketeza, moto wa Roho Mtakatifu kuvunja vunja, moto wa Roho Mtakatifu kuangusha kila ngome, kila utawala, kila pepo wabaya, roho chafu kutoka kuzimu, majini, mashetani, maagano yaliyofanywa na miungu, mashetani mliokabidhiwa kwao. Wahenga walikukabidhi kwa majini, wahenga walikukabidhi kwa mashetani, wahenga walikukabidhi, wazazi wako walikukabidhi kwa mashetani, kwa mizimu. Leo nasema wewe sio mali yao, na kutoa, na kutoa, na kutoa, na kutoa. Wewe sio mali ya shetani kuanzia leo, wewe sio mali ya shetani kuanzia leo, wewe sio mali ya miungu kuanzia leo, wewe sio mali ya majini kuanzia leo, wewe sio mali ya mizimu kuanzia leo, wewe sio mali yao. Nasema kwa jina la Bwana, kwa kuwa kwa Mapenzi yake Mungu mwenyewe ameamua jioni ya leo uwepo hapa, nami natangaza kwa damu ya Yesu, natangaza kwa jina la Yesu kwamba umekombolewa, kwamba umekombolewa, kwamba umekombolewa, kwamba umekombolewa, kwamba umekombolewa. Wewe ni huru kwa jina la Bwana, wewe ni huru kwa jina la Bwana. Maisha yako yamefunguliwa, ndoa yako imefunguliwa, mapato yako yamefunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona vitu vinabomoka kwenye ulimwengu wako wa roho. Naona vitu vinaanguka kwenye ulimwengu wako wa roho. Naona vitu vinaharibiwa kwenye ulimwengu wako wa roho. Naona uchumi wako ukirudi kwa jina la Bwana. Hebu zama kwenye ulimwengu wa roho, usikae kawaida. Usichukulie kawaida hiki kitu. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako kwa jina la Bwana. Naona watu wanahamishwa kwa jina la Bwana. Naomba kuwe na utulivu, kuwe na utulivu. Tulia pale ulipo katika jina la Bwana. Kama unaweza kuomba, zama kabisa. Naomba uwe na utulivu kwa jina la Bwana. Naomba uwe na utulivu kwa jina la Bwana. Naona kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako. Naona kuna vitu vinaporomoka, kuna vitu vinaanguka, kuna mikataba inavunjika, kuna mikataba inavunjika. Kuna watu ulizaliwa nje ya ndoa, kuna watu ulizaliwa baba akakukataa. Ninaona hiyo roho inakuacha kwa jina la Bwana. Roho ya kukataliwa inakuacha kwa jina la Bwana. Mume hata kuacha kwa jina la Bwana. Mume hata kukataa kwa jina la Bwana. Naona mama yako alipopata mimba yako alikataliwa, na ile roho ikaingia mpaka kwako. Nasema leo hautakataliwa kwa jina la Yesu. Naona ukikataliwa baada ya baba yako kufa, baada ya mama yako kufa, baada ya wazee wako kufa, na ile roho ya kukataliwa ikaingia kwenu. Ninasema katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kila roho ya kukataliwa ninaikamata kwenye ulimwengu wa roho. Wewe unakubaliwa na Bwana. Kama mbingu zinakukubali, kwa nini Mungu, kwa nini watu wanadamu wakukatae? Kama Bwana anakukubali, kwa nini wanadamu wakukatae? Kama Mungu anakukubali, kwa nini pesa zikukatae? Kama mbingu zinakukubali, kwa nini shekeli zikukatae? Kama mbingu zinakukubali, kwa nini mwanamke akukatae? Kwa nini ukataliwe? Na sema katika jina la Bwana ninaiondoa roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa na mali, roho ya kukataliwa na ndoa, roho ya kukataliwa uzao wako, roho ya kukataliwa maisha yako, roho ya kukataliwa katika ulimwengu wa roho. Ninatangaza kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kuwa mbingu zinakukubali jioni ya leo, nami natangaza kukubalika kwako. Kwa kuwa mbingu zinakukubali jioni ya leo, nami natangaza, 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 utakubaliwa leo. Waliokukataa wataaibika. Ninasema leo utakubaliwa, utakubaliwa kuolewa, wanaume watakukubali. Mbona wewe ni mzuri tu, mbona unafaa kuwa mke, mbona unafaa kuwa mume, mbona unafaa kuwa baba, mbona unafaa kuwa mama. Nasema leo mbingu zikakukubali, uovu wako ukaondolewe, aibu yako ikaondolewe, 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 mizimu ikakuachie katika jina la Bwana. Naona kuachiliwa kwako, naona kufunguliwa kwako, naona kusonga mbele kwako. Hatua zako zinasonga mbele, hatua zako zinasonga mbele, hatua zako zinasonga mbele, hatua zako zinasonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Rabasinda rakapasai rakamasinda baba baba rakanda ramamamasai katika jina la Yesu. Hallelujah. Sante Roho Mtakatifu. Amen. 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 Hallelujah. Sante Roho Bwana. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Kwa ajili ya wakati, naomba tuendelee kidogo na pointi mbili muhimu. Sasa hivi saa 12 dakika chache, bado tuna muda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tuendelee kidogo. Nataka tutake tuongee kidogo. Kuna roho, amen, roho za asili. Haleluya. Roho za asili ushusha, uvuzusha. Andika hii pointi. Asili, roho za asili uzusha tabia mbaya kwa mtu ili kutengeneza mazingira ya kushindwa kwake. Roho za asili hutengeneza tabia mbaya. Haleluya. Ili kushusha, ili kuharibu ama kutengeneza kushindwa kwake. Leo niliona kitu cha ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu shangaa ili andiko. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo.
Mlango wa 16 na mstari wa 4. Haleluya. Hebu tusome pamoja. Au kabla mjasoma naomba mnisikilize. Hebu inua vichwa vyenu mniangalie. Leo nilisema tutaongea sana asili na tabia zinazotengenezwa na asili. Si mnakumbuka eh? Na kesho nikawaambia tutazungumza namna ya kutoka. Alafu kesho kutwa tutajenga hoja ya kumiliki, namna ya kumiliki. Sasa lakini leo nataka tuzungumze habari ya tabia, lakini nimekuwa na utangulizi mrefu sana ambao naamini kila mmoja umempatia faida. Si ndio? Kwa leo nilikuwa niongee sana hizi tabia mbili. Lakini siwezi kuacha, nitaziongea kiuchache kama kesho Mungu atatupa neema ya kuanza nazo kidogo, alafu tuende kwa Gideon. Hebu fikiria. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 16, Biblia inazungumza habari ya Abrahamu na Sara. Nisikilize kwanza, usisome maana nitasoma baadaye. Abrahamu na Sara, hebu fikiri hapa. Zamani hizo kulikuwa hamna sheria kwamba usiwe na wake wawili, usiwe na wake watatu, usiwe na wake wanne, si ndio? Lakini Ibrahimu alimpenda Sara mkewe na hakutaka kuoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo Ibrahimu akawa ameriridhika kutokuwa na mtoto. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa na agano, aliamua kukaa kwenye agano lake. Na kwa kuwa Mungu alimwambia atampa mtoto, yeye hakuwa na haraka, sio? Jamani, tunaenda pamoja. Kumbuka nazungumza hivi, asili zinazusha tabia mbaya. Sasa hapa Sara akakaa na nani? Na Hajiri. Mimi naamini binti wa kazi utakayekaa naye mpaka uridhike amzalie mme wako, awazalie mtoto, lazima alikuheshimu sana. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Binti ambaye atakaa nyumbani mpaka mama mwenye nyumba aamue kumchukua amfanye, amwambie mume wake oa mke wa pili huyu, atakuwa huyo mwanamke ana tabia nzuri sana. Ni kweli si kweli? Si katika hali ya kawaida, si tunazungumza katika hali ya kawaida. Hapa Sara alikaa na Hajiri akiwa ni binti mzuri mwenye tabia nzuri. Biblia inasema mstari wa 3, Sara akamwambia Abraham, mtwae Hajiri mtumishi wake, baada ya kukaa na Abraham katikati ya nchi ya Kanaani bila kupata mtoto, akamwambia kaa naye. Na Biblia inasema basi Abrahamu akamwingilia nani? Hajiri, akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake Sara akawa duni machoni pake. Umeelewa? Jamani, mmenielewa? Binti ambaye umemchukua hizi, kumbuka huyu msichana alikuwa ni Myebusi, alikuwa ni Misri. Alipokuja tu kwenye eneo la heshima, alipowekwa mahali pa heshima, asili ikainuka. Asili inakutengenezea tabia ili kunyang'anye nafasi ya heshima ambayo Mungu anakupa. Unapokuwa yani unaenda mahali pa heshima, umeajiriwa kama mwalimu Israeli, siku mbili tatu unapata heshima. Ulikuwa mnyenyekevu, unanyenyekea mabosi, unaongea na watoto vizuri, unaongea na walimu wenzako vizuri. Wanasema tunakuinua sasa, utakuwa headmaster. Unapoinuliwa tu kuwa mkuu wa shule, ile asili ya kwenu inainua tabia. Inainua tabia. Unaanza kumwambia bosi wako, unajua mimi bosi hata sikuambia mnipandishe cheo. Mimi nilikuwa sitaki hata cheo chenu. Sitaki. Sitaki kabisa. Yaani unasahau kabisa. Nilikuwa na mtu mmoja akaniambia, baba niombee maana nimeshushwa cheo. Nikamwambia kwa nini? Akasema sijui kabisa. Yaani amepewa taasisi akaikuza mpaka ikapanda. Ilipopanda imeonekana sasa ndio kubwa. Yaani baada ya asili ya kanisa kuwa kubwa, nimekuchukua hapo Edward nikamwambia sasa utakuwa mchungaji hapa, simamia, ukasimamia kanisa likiwa kubwa ndio nakufukuza kazi. Nasema kuanzia leo tutakuwa na Edward tena. Sio kitu cha kawaida. Hakuna mtu anayeweza kukunyang'anya nafasi ya heshima aliyokupa Mungu kama asili haihusiki. Sasa asili huwa zinatengeneza tabia. Hebu fikiria, huyu binti amepata mimba tu. Ni mimba tu amepata. Akaanza kumuona bibi yake, mama aliyekuheshimu, akakupa mmewe. Umepata mimba tu. Biblia inasema na ndipo Sara akawa duni machoni pa Hajiri. Biblia inasema ndipo naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lolote ulionalo zuri. Kwa hiyo Sara Ibrahimu hakuwa na shida, fukuza huyo takataka, fukuza. Akafukuzwa, akakimbia nyikani. Akiwa nyikani, malaika wa Bwana akamtokea, maana amebeba tumboni mwake, amebeba uzao wa Ibrahimu. Atukuzwe Bwana anayetunza uzao wetu, na watu wote waseme amina. Pamoja na makosa ya huyu Ajiri, pamoja na makosa ya asili, bado Mungu akaulinda uzao wa nani? Wa Abrahamu. Lakini ukiangalia Mwanzo, haleluya, Mwanzo mlango wa 21, ukiangalia Mwanzo mlango wa 21, asili ile ile inatokea tena. Ukiangalia 21 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: Sara akamwona yule mwana wa Ajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka na nani? Na mwanaye.